Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Leo katika siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 3 2023 pokea taasisi moja inayojulikana maarufu kwa jina la TMAC katika kutupa mafunzo lakini pia uelewa kwenye majukumu yake kwa kauli mbiu inayoitwa Nahodha, inayoitwa Kijana Nahodha. Tumeyapata mengi kwenye maelezo yao, lakini kubwa zaidi ni kwamba wamejikita kwenye kutoa elimu kwa jamii katika fursa ambayo wananchi wengi watakuwa wameikosa, na hasa vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 25 waliokatisha masomo katika shule za msingi na sekondari, lakini pia wale ambao hawakuweza kupata kabisa fursa ya elimu. Taasisi hii inaenda kutoa nafasi ya hawa watu kupata fursa ya kujifunza ama kwa mfumo ulio rasmi au kwa mifumo ambayo ni ya elimu za ujuzi. Ndiko maeneo ambayo wanaelekeza. Kwa muktadha huo, mimi kama mstahiki meya manispaa ya Kigamboni na baraza langu la madiwani tunatoa wito kwa wananchi wana Kigamboni kuupokea huu mradi ambao tunatazamia wiki ijayo kuanza hatua za awali za kufanyia kazi taratibu zote za wenye sifa kujiunga na hatimaye kunufaika na maeneo haya ambayo tumeyataja. Ndani ya haya maeneo kutakuwa na elimu za kawaida za sekondari, lakini pia kutakuwa na maeneo ya vyuo vya ufundi. Na unajua pia kwamba serikali hatuna uwezo wa kusema tutakidhi mahitaji yote yanayohusu wananchi. Kwa tunapopata taasisi kama hizi kwetu sisi kama serikali inakuwa ni manufaa, maana wanaziba gap ambalo kibajeti tusingeweza kulitekeleza. Kwa ni washukuru sana hawa wadau, ni washukuru sana pamoja na wafadhili wao kwa namna ambavyo wametufikiria sisi wa Tanzania, lakini kipekee niseme kwa namna ambayo pia wameweza kuyapiki hayo maeneo ikiwemo Kigamboni, Temeke na Ilala, kwa sababu uhitaji ni kila mahala, lakini walivyoona wakatoa upendeleo kwetu, basi tuwape hongera na tuwapongeze kwa kuwa wameweza kutuchagua na sisi miongoni wa kuanza na huu mradi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niombe mapokeo makubwa kwa wananchi wetu wa manispaa ya Kigamboni, lakini na wao niwatakie maandalizi mazuri katika kuhakikisha malengo mahususi yaliyokusudiwa basi yakatekelezwe na yalete mafanikio chanya kwa wananchi wetu.
Naitwa Samuel Chambi, ni meneja mradi katika utekelezaji wa mradi wa Kijana Nahodha, mradi ambao tunautekeleza ukiongozwa na TMAC Tanzania kwa ajili ya vijana ambao walikatisha masomo aidha ya primary au sekondari au ufundi. Leo hapa Kigamboni tumekuwa na kikao ambacho kimekuwa cha manufaa sana kwa sababu tumefanikiwa kukutana na waheshimiwa madiwani, tumefanikiwa kukutana na stahiki meya, lakini pia tumefanikiwa kukutana na watekelezaji ambao ni maafisa elimu, maafisa vijana na maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri pamoja na ngazi ya kata. Sasa mjumuiko huo umetusaidia leo kuangalia kwanza mradi wa Kijana Nahodha unataka kufanya nini, na kimsingi mradi umelenga kuwarudisha shuleni wale vijana ambao walikatisha masomo kwa sababu mbalimbali ambazo zinatokana na ugumu wa maisha. Baadhi yao inawezekana ni wale ambao wamepata ujauzito na mwisho ikasababisha kukatisha masomo, au wengine ambao wanatoka katika mazingira magumu ya kiuchumi, lakini kuna wengine ambao wanashindwa tu kwa sababu ya mahitaji maalum, aidha kwa sababu wana ulemavu au vitu vingine ambavyo vinahusika katika kumsababishia mtu wa kawaida kushindwa kujikimu kiuchumi. Kwa hivyo mradi huu unatekelezwa na wafadhili ambao ni watu wa Marekani, USAID, na una thamani ya dola za Kimarekani milioni 10.6. Utatekelezwa katika mikoa ya Morogoro pamoja na Dar es Salaam, lakini kwa Zanzibar tutautekeleza kwa nchi nzima. Sasa leo hapa Kigamboni kama moja ya halmashauri zilizochaguliwa, tumekuwa tukikaa na wale ambao wameitwa, watendaji maendeleo ya jamii, elimu pamoja na maafisa waheshimiwa madiwani. Tumekuwa tukiangalia mpango kazi lakini na mikakati ambayo itatusaidia kuwafanya hawa vijana waweze kurudi shule katika maeneo ambayo wangependa kufundishwa. Tunashukuru sana uongozi wa halmashauri ya Kigamboni kwa sababu wametupokea na kutupa ushirikiano mkubwa, kwa sababu tumefanikiwa kukaa na kuandaa mipango na kupokea mawazo ambayo yatatusaidia kutekeleza mradi wa Kijana Nahodha kwa matokeo makubwa. Kuhusiana na mambo ambayo yamepangwa hapa mbele yetu, ningependa kutoa wito kwa jamii nzima ya Kigamboni, mkoa pamoja na halmashauri kwamba wiki ijayo tunaanza uhamasishaji ngazi ya jamii. Tunaomba sana kwa sababu mradi utashirikisha watendaji katika kata, wajumbe wa nyumba kumi kumi pamoja na wazazi ambao ndio wako pamoja na hawa vijana kuhusika katika kusaidia mchakato wa kuwachagua wale vijana ambao ni wanufaika. Vijana watakaonufaika na mradi wa Kijana Nahodha ni vijana wa umri kati ya miaka 15 mpaka 25 ambao wanatoka katika mazingira magumu, tena walikatisha masomo yao. Tumeanza michakato ya kutengeneza matangazo ambayo yatakwenda kwa ajili ya kuwapata hawa vijana. Natoa wito kwa wale ambao watahusika na mchakato huu, kamati mbalimbali, tutawaomba sana watusaidie kwa dhati kuwapata wale vijana ambao kweli ndio wenye uhitaji wa masomo haya. Pia tunategemea kushirikiana sana na sekta binafsi, mashirika mbalimbali ambayo yanaajiri lakini yana mazao mbalimbali ambayo yanazalisha. Tutapenda kuhusika kuwasaidia vijana wetu kwa kuwaweka kule kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Hili ni moja ya eneo ambalo limejadiliwa kwa kina sana katika kikao cha leo na kuonekana kwamba tunahitaji kuhakikisha ya kwamba vijana hao wanapoingia katika mafunzo wanafanya mafunzo kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Kijana Nahodha imelenga kufikia vijana 45,000. Hii ni kwa nchi nzima ambayo ni kama nilivyotangulia kuzungumza inahusu Tanzania bara, Dar es Salaam na Morogoro pamoja na Zanzibar, nchi nzima. Lakini kwa mgawanyo wa kinchi, Zanzibar inategemewa kuchukua takriban vijana 15,000, wakati bara, yaani Dar es Salaam pamoja na Morogoro, inategemewa kuchukua vijana 30,000. Na katika utekelezaji wake tumesema katika vikao mbalimbali kwamba vijana hao ambao wataingia kwenye program, haijalishi wanatoka kiasi gani kutoka katika halmashauri gani, tunahitaji halmashauri hizi zihusike katika hali sawasawa kuwaingiza vijana. Halmashauri ambayo itawaingiza wengi au itahamasisha wengi ndiyo itakayonufaika zaidi na mkakati wa Kijana Nahodha. Na katika ushirikiano huu tunategemea kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Uwezeshaji, kwa sababu hawa vijana watakapomaliza masomo tunategemea kwamba wapate mikopo ambayo itawasaidia kukuza biashara zao. Kwa kifupi sana, malengo makubwa matatu ya Kijana Nahodha ni kwamba la kwanza ni kutengeneza kijana ambaye ana afya, lakini lengo la pili ni kumpata huyu kijana mwenye ujuzi ili ashiriki katika uzalishaji, na lengo kubwa la tatu ni kumfanya kijana huyu awe raia mwema, tena raia ambaye anawajibika katika mazingira ambapo anatokea, ili ajisaidie yeye lakini aisaidie jamii ambapo anatokea. Kwa hivyo kwa kifupi, tunajaribu kumtengeneza kijana ambaye ana afya, anajitambua na atashiriki katika shughuli za uzalishaji. Na kutokana na kikao cha leo tumepata tumaini kubwa kwamba lengo hilo litafikiwa. Tunashukuru sana halmashauri ya Kigamboni na halmashauri zingine ambazo zimetupokea, ambazo zimetupa mawazo, lakini zimeahidi kwamba zitashiriki sana kuhakikisha ya kwamba kijana kweli anakuwa nahodha. Nashukuru.